Yenu ndogo, tukawa tunaendelea. Lile neno lina maana, linasema bali wao wanaongoja kwa Bwana wanapata nguvu mpya, wanapaa juu kwa mbawa. Huenda umekuwa unasubiri kitu kwenye maisha yako. Nataka nikuambie asubuhi hii ya leo, Mungu anaachilia nguvu siku ya leo ICC Lugalo kwa kila aliyekuwa anasubiri, kwa kila aliyekuwa anangoja. Tunao ushuhuda umesimama nyuma ya kanisa letu pale. Ule ni ushuhuda wa kungoja kwa muda mrefu na tunaona matokeo. Neno hili ni kweli. Nataka nikwambie ushuhuda ule na maisha yako Mungu anaweza akafanya hata sasa, kwa sababu umesubiri kwa muda mrefu. Najua kuna jambo umekuwa unalisubiri kwa muda mrefu. Huenda ni afya yako, huenda ni ndoa, huenda ni mafanikio. Umekuwa unaomba, unafunga, unaomba. Mungu anaenda kuachilia majibu siku ya leo. Biblia inasema tunaposifu Mungu anashuka na kuketi katikati yetu. Nataka nikufundishe huu wimbo kidogo, kama unaufahamu tutaimba pamoja. Nakufundisha kidogo alafu tutaendelea. Wimbo unasema, nakusubiri kwa utulivu, na kungoja nipate nguvu, ninajua wakungoja wanapata nguvu. Tarudia tena ili tujifunze. Nakusubiri kwa utulivu, na kungoja nipate nguvu, ninajua wakungojao wanapata nguvu. Taimba mara ya mwisho afu kanisa tutaimba pamoja. Nakusubiri kwa utulivu, na kungoja nipate nguvu, ninajua wakungojao wanapata nguvu. Natamani uliyeelewa tuimbe kwa pamoja, nikusikie kwa nguvu. Sing. Nakusubiri kwa utulivu, na kungoja, na kungoja nipate nguvu, ninajua wakungojao wanapata nguvu. Kwa mara nyingine tena unaweza ukapaza sauti. Nakusubiri kwa utulivu, na kungoja nipate nguvu, ninajua wakungojao wanapata nguvu.
Ninajua. My friend, kusubiri kunaumiza, kusubiri kunauma, lakini Mungu ameachilia hii njia. Anasema njia waiendeao watu wa ulimwengu ni pana, lakini njia ya Mungu ni nyembamba. Njia ya Mungu ni nyembamba, ameiweka ili kila anayemwamini ayaone mafanikio. Kwa moyo wako siku ya leo, mwamini Mungu unapoenda kuimba wimbo huu, kwenye huduma yako, kwenye nyumba yako, juu ya watoto wako. Huenda kuna mtoto unaona tabia yake haibadiliki. Nataka nikwambie, endelea kuomba. Mungu anafanya, Mungu anaendelea kufanya, Mungu anaendelea kufanya. Unaweza ukaona kwamba afya yako hauoni matokeo, hauoni matokeo, lakini I want to tell you this morning kwamba yupo Mungu anayefanya, yupo Mungu anayeachilia nguvu, yupo Mungu anayegusa, yupo Mungu anayetibu. Kama unaweza kuendelea kuomba right chako, anza kuomba right now. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu, achilia nguvu ndani yangu. Mungu, achilia nguvu ndani yangu. Mungu, achilia nguvu ndani yangu. Release your power upon me. Release your power upon me. Ninaitaka nguvu yako, ninakutaka wewe na nguvu yako, ninataka nguvu yako. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, mwambie Bwana, achilia nguvu yako juu yangu. Nimesubiri kwa muda mrefu.
Kwa sababu Yesu nimekutegemea Yesu, mpendwa na rafiki Bwana Yesu wewe, Yesu wewe, Yesu Bwana wangu, sema huyu Yesu, Yesu wewe, nimekuona ukifanya mambo ya ajabu maishani mwangu. Bwana umekuwa mwaminifu. Yesu wewe, Yesu wewe, Yesu wewe, Yesu wewe, wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Bwana. Yeah. Oh, Yesu wewe, Yesu wewe, Yesu wewe, Yesu wewe, Yesu wewe, Yesu tumalize na Bwana. Huyu Yesu, huyu Yesu, wewe Bwana wa mabwana, wewe Bwana kimbilio langu, asante Bwana. Yesu wewe. Roho Mtakatifu ananiambia neno hili. Maana halisi ya uaminifu kwa Mungu haipimwi kama vile tunavyoijua sisi. Mungu ametupa lugha rahisi ya kuweza kuelewa, ndio maana tunaweza kuwasiliana. Lakini ipo maana tofauti kimungu, maana ya uaminifu. Mungu ni mwaminifu kwetu. Ninatamani tunapovuka kutoka fezi ya kwanza hii ambayo tumeiacha kutoka mwezi wa kwanza mpaka wa sita, tunapoingia fezi ya pili ambayo tumeianza leo, natamani utamke jambo katika maisha yako ambalo natamani Mungu atende mpaka unapofika mwezi wa 12. Na nina uhakika ya kwamba tarehe 31 mwezi wa 12 watu watasimama mahali hapa kukusudia Bwana kwa matendo makuu. Bwana, tunasema asante kwa kuwa uko mahali hapa, lakini yapo mambo ambayo Mungu tunayo watoto wako. Natamani uinue sauti yako, natamani uinue sauti yako, mwambie.